Yaani kuna wakati unaamka huna nguvu kabisa. Nilikuwa nashinda kuelewa, sina sukari, lakini sijawahi najitambua kwa hiyo niko makini sana hata kwenye ulaji.
Mm.
Na nipo kama across through YouTube nilikuwa kwenye gari kumekaa na mtu nasafiri, nikamwona anaangalia na sasa sikuweza kujua jina lake.
Mm.
Nilikuwa nasikiza maongezi yote yale. Kwa kuja kupata hili jina imechukua miezi kama 8 hivi. Nilikuwa napita sina cha kufanya na kwenye YouTube nikaona unahojiwa.
Mm.
Kwa nikachukua jina lile. Kwa hiyo my understanding Msigwa huwa naona kama jina la Iringa, nilifanya kazi na mtu mmoja.
Mm.
Kwa akili yangu ilikuwa ni kwamba najiandaa safari ya Iringa. Ndio maana hata nilipokuwa nawasiliana na wewe sikujua exactly uko wapi.
Mm.
Lakini wakati huo nawasiliana na wewe nikaenda kwenye clip nyingine nikaona ina namba za simu pale.
Mm.
Hiyo ilinirahisishia kwamba labda nikufikie na ndio niko hapa. Sasa niko wapi?
Lakini nitahamia pale Mapipa.
Kwa sababu hata ramani inavyoonyesha uki Google ilikuwa inaonyesha huko mkono wa kushoto.
Mm.
Current location. Inaonyesha current location kwa mkono wa kushoto kama unatokea mjini.
Mm. Mm.
Na ilinisumbua sana mpaka baadaye nilipopiga hizo namba wakanielekeza kwamba niko mbele.
Mm. Na tutairekebisha location ili iweze kusoma, yani mtu awe namuelekeza vizuri.
Kuna ndio. Nilikuwa natamani kuishi maisha marefu yanavyowezekana. Unajua unapokuwa hata uhangaike vipi huku unafikiria afya haiko vizuri, inakatisha tamaa sana.
Mm. Mm.
Na sijui last time sikupata muda mzuri sana. Najua una watu wengi, sijui. Sikupata muda wa kukata kiu ya maswali mengi nilionayo juu ya kwamba natakiwa kutumia muda wote miaka yote dawa hii natumia sasa hivi.
Kwa sababu gani?
Na ni swali sijui. Kwa sababu toka tulipoonana siku ile nimeona hata clip niachane nazo ni tamani kusikia kwenye
Maswali yako ni mangapi?
Naam.
Maswali uliokuwa nayo ni mangapi?
Kwa kweli la kwanza ni hili ambalo linaweza likabeba vitu vingi ndani yake.
La kwanza ni hili.
La pili ni kwamba hii dawa inafanya tu kwenye HIV au kwenye mwili kuna kitu kingine inafanya.
Mm. Swali la tatu.
La tatu, kwa natamani ni enjoy benefits zote zinazoweza zikapatikana kupitia ofisi yako hapa, kwa maana ya package hii ambayo nilionayo, hiyo ya kutoa sumu na kama kuna nyingine yoyote. Kwa mfano, currently na kuna wakati nilipokuwa natumia hizi dawa za ARV, nasikia kelele kichwani ambayo sijawahi kujua inatokana na nini.
Sasa mimi kinachonishangaza sio kwako tu, kwa Watanzania wengi. Samahani, lakini kinachonishangaza ni kitu kimoja.
Na ndio maana niko hapa.
Unamkuta Mtanzania aliyosoma, unamkuta Mtanzania asiyosoma, hakuna cha maana kinachofanyika. Kwa mfano, nilikuwa naongea na mzee mmoja kaja hapa, ananiambia anifuatilia sana, ana miaka 20 anakula ARV.
ARV.
Nikamuuliza, mimi najua huna taarifa yoyote ya afya yako kwa sababu mfumo mimi naujua, lakini swali ambalo mimi najiuliza, kwa nini unaendelea kula dawa ambayo inakudhuru kila siku?
Si unakuwa umeapishwa kwamba bila hii unaondoka.
Sasa wewe si mtu uko huru, kwani umefungwa pingu? Yaani huwezi, kwa mfano wewe unaniambia unakula dawa zinakuchosha kiasi kwamba huamki asubuhi
Shida inakuwa shida kwa.
na una daktari wako.
Kwani ana muda hata wa kunisikiliza, kwa sababu nakuta wame line up wahudumu pale watu wa huduma. Kwa mara nyingi ushapata zile dawa unatakiwa kuondoka.
Sasa unakulaje dawa ambayo kila siku inakuumiza na daktari wako anakupa hizo hizo kila siku?
Unajua mpaka nilianza kupata maumivu ya sehemu za kando ya tumbo ambazo ukiangalia kwa haraka haraka unaweza kusema labda si ni figo au ni nini.
Na hizo siku hizi, zamani walikuwa wanatoa karatasi ile. Ukiisoma ile karatasi vizuri, hata kama ukwenda shule, huwezi kula hiyo dawa hata upigwe bastola.
Uliko mle ndani kwa kweli sijawahi
Sasa hivi wameondoa, hamna.
Mm.
Sasa hivi unapewa vidonge na watu wanaleteaga tu, hamna maelezo. Lakini sasa kinachonishangaza mimi ni kitu kimoja tu.
Mm.
Sisi tusiokuwa na madaktari, maana kuna mtu mwingine kwa mimi na daktari wangu.
Mm.
Sisi tusiokuwa na madaktari tunaweza tukasema bwana, kwa sababu sina daktari wangu ndio maana Lakini kama una daktari wako hana muda, hii dawa ya nini?
Haina maana. Haina maana. Kwa sababu labda ni declare kwako, mimi mwaka 1989, 88, 89, nilijikuta niko kwenye mazingira fulani ya mwili kuishiwa nguvu, nikakohoa sana, harisha. Ukisoma zile dalili nikaonekana kama nina dalili hizo. Sikuenda hospitali. Nilitibia nikaisha. Lakini 2011 nakumbuka nilikuwa Dodoma kwa assignment fulani, nikaenda nikasema ngoja nicheki. Nikacheki wakaniambia nina viral load kubwa mno. Lakini sijisikii chochote na niko kawaida tu, nilikuwa labda nasumbuka tumbo hivi. Sikuamini sana hiyo. Nikaingia tu kwenye kwa elimu tu ndogo niliyokuwa nayo, nikasema ngoja nikimbilie kwenye kunyanyua kinga ya mwili kwa maana ya kunywa multivitamin na matunda kwa wingi. Nikawa chakula changu. Kwa hiyo 2011 nimekaa 13 nilipata msiba, mdogo wangu mmoja alipata ajali mtoano. Iliniumiza sana, nadhani inawezekana kinga ya mwili ikashuka. Nikaugua sana. Kwenda kucheki nikakutwa hapo hapo Kinondoni. Sasa Dr. Mvungi akatumia lugha ya kwamba figo zinaonekana zina ukungu. Alinifanyia ultrasound. Tiba zina ukungu, yani figo zina ukungu na mengine utaambiwa na nesi. Akanitangazia kwamba kuna shida. Mimi nikaendelea kula kama kwamba multivitamins zile na matunda kwa wingi sana ya aina mbalimbali bila kujali gharama. 2017 nikaenda kucheki tena kuta bado shida ipo. Nilikuwa niko kutumia dawa. Lakini ilishakaa hapo toka 2009 kuja hivi. Kwa kung'ang'ania hizo supplements na sikuwa na knowledge kwamba kunaweza kuwa na tiba mbadala kama hiyo. Na kwa sababu issue yenyewe ni delicate, nilikuwa nashindwa hata kusema
That's me.
utaripoti wapi. Na sasa hili tishio la kusema kunaweza kuwa kuna issue za kutumia zile dawa zina madhara ya kuharibu figo, ndio nimelisikia mara nyingi sana.
Na watu wengi wanaokuja hapa wengi wameathirika figo kutokana na hizo hizo dawa na magonjwa mengine mengi, kansa na kadhalika. Lakini anyway, swali lako la kwanza, kama utatumia dawa vizuri na kipimo chako kinaanza kuonesha matumaini makubwa, 70% nimepata. Kwa naamini Jumamosi nyingine tunaweza tukasogea na hatimaye tukamaliza. Kwa hiyo hilo la kwanza, huwezi kutumia dawa maisha. Utatumia dawa kwa muda mfupi na biashara itaisha. Kwa hiyo nafikiri hilo ndo la maana zaidi. Kama kuna swali lingine ambalo la kukereketa niulize niweze kuangalia.
Unaweza kuwa na supplement au kirutubisho cha nywele, kama nywele ziwe.
Mimi na imani hiyo dawa unaotumia itakusafisha kila kitu, isipokuwa kama damu yako ina sukari, ndio nikutengenezee dawa ambayo itafanya kazi haraka kwenye swala la shuga na figo. Sasa hiyo mpaka upime uniambie bwana nina sukari.
Haiko kwenye package ya kutoa sumu.
Tunaona hata hapa kwenye kipimo chako mpaka dakika 8 kimekatika. Hii ni infection tu hii. Lakini kama virus haiwezi ikawepo.